Ambayo wewe unaitizama Zamani Link Swahili. Niko na rafiki yangu, niko na ndugu yangu. Huyu ni mmoja wapo ambaye alikuwa anakwenda kula bata pale la Chazi na sehemu nyingi, sio hiyo ambiansi, vile vile sehemu nyingi Golden. Yeye ni mtu ambaye wa kula bata na mtu wa siku nyingi hapa Sinza. Nataka nimuulize vitu kidogo tu. Mambo vipi ndugu yangu?
Mambo poa brother.
Niambie ndugu yangu, mdau wangu wa nguvu.
Eh bana, shwari kabisa.
Sawa sawa, nataka nikuulize maswali machache. Saizi unaonekana uko bwa, sijui ni kitu gani ambacho kilichofanya mpaka saizi uwe bwa.
Yaani sijakuwa niko bua. Nimekuwa bua baada ya kuona bua.
Kivipi?
Yaani La Chazi ni sehemu ya nyumbani. La Chazi ni sehemu ambayo huwa napataga mambo yangu ya kuanzia pombe mpaka vitu vingine. Eh? Lakini jamaa kaniambia njoo La Chazi panawaka, nikamwambia La Chazi ipi? Njoo La Chazi panaungua wapi? Lakini nilipofika nimejionea kwamba pale sehemu ya usiku mida yangu inayotamba mambo yamekuwa sio bana.
Umejionea?
Lakini Watanzania wamenichekesha sana.
Wamekuchekesha vipi sasa?
Hawashiki ndoo za mchanga, wanashika simu, wanarekodi. Lakini wote wale nikawaangalia nikaona da. Kwa hiyo hapa kuna mwanamke mmoja amenichekesha, amesemaje? Sasa leo nilikuwa na makubaliano na danga langu, tukutane La Chazi. Sasa usiku nitakaa wapi? Nikacheka sana.
Kwa sababu gani? Mjama mmoja ananiambia eti badala ya kutazama ati anakuta wanawake eti wanalia na wao pale hawana.
Hilo jibu umelionaje?
Hilo liko safi, liko safi katika kujadiliana. Je, wewe unawapa ushauri gani?
Hawa Tanzania tuache kuwa washamba. Mambo ya moto kama haya tuhakikishe tunajitoa. Unajua moto unazimwa kwa mchanga au maji, lakini tunaweza kudhibiti moto kwa wakati sahihi sana, ila sio mambo ya kushika simu kurekodi, unaanza kuhangaika, utampostia nani? Wewe mwandishi wa habari, haufanyi kazi ITV, haufanyi kazi Rick Media, haufanyi kazi na ndugu yangu Bigi anajua. Aya, wewe unataka urekodi moto, unaposti wapi? Unapeleka wapi habari zako? Sio vitu vizuri.
Sio vitu vizuri.
Mimi sijapenda.
Je, unawashauri nini leo? Na kwa sababu naona ajira nyingi pale zimepotea, kama madereva bajaji, mapikipiki vile vile, na wengine wanauza vinywaji pembeni, wanajipatia riziki katika chipsi.
Ni kweli.
Je, inakuweje hapo? Unawashauri?
Hilo nimeliona. Mimi naona vijana waache kuchagua wake wa kuoa. Wale wanawake wa La Chazi ambao leo hii La Chazi imeungua, vijana ndio muda wao mwafaka na muda wao sahihi wa kuhakikisha wanatafuta jiko pale. Na yale najua sio majiko ya mchina wala ya gesi. Na nawapendekeza vijana wenzangu wahakikishe wanatafuta wake pale, au sio bana? Vijana waoe. Wale wanawake wametoka pale kazi wamepoteza, lakini vijana waoe. Yaani ni sehemu sahihi ya kutafuta mke pale, kwa sababu wanawake wengi najua kwamba wanapoteza kazi, au sio? Vijana 5,000 10,000 ya kumwachia mwanamke asubuhi zikosa. Pale kuna wanawake wa kirangi. Pale ndio sehemu sahihi sasa unachukua jiko unaweka ndani.
Kwa hiyo unataka unawaambia nini watazamaji wa Zamani Link Swahili?
Zamani Link ni link yangu mimi naipenda kwa habari mbalimbali, habari za burudani na michezo na kila kitu. Zamani Link ni washikaji zangu ambao wananifikishia taarifa kwa wakati sahihi. Ila mimi ninachokiona ni kwamba tuendelee kutazama Zamani Link, tu subscribe, tuweze kuhakikisha kwamba tunapata like pale. Kama unapenda upendi, unaweka maoni na mambo yanakuwa mazuri. Bonge nimetoka naye mbali sana. Zamani Link ni nyumbani, nitabaki kuwa nyumbani, na nyumbani ni nyumbani, na mkataa kwao sio nyumbani, na nyumbani ndio nyumbani.
Bani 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 bani.
Au unasemaje mwanangu?
Mwanangu, saluti sana, saluti sana kwa wewe ambao unatizama Zamani Link.
Mwanangu sana. Nakubali.
Leo nimefurahi na kaka wangu.
Zamani Link ya.
Poa, siku nyingine mwanangu.